Ni tarehe 8 mwezi wa 10 mwaka 2021. Karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutupia jicho namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, asante kwa kutuchagua. Leo ni siku nzuri kabisa, siku ya Ijumaa. Tuanze kwa kulitazama gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni UN Tanzania zaja na mpango mpya, habari katika ukurasa wa pili. Mtanzania shinda tuzo ya Nobel ya fasihi, habari imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Jaji mkuu apigia debe usuluhishi wa kesi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, umeandika chanjo ya korona yaonesha ufanisi 90%, habari katika ukurasa wa tatu. Dr. Mwinyi kupokea Airbus 2 za ATCL leo, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika NMB yatenga bilioni 100 kukopesha wakulima, wafugaji, wavuvi, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa tatu. Ridhiwan afunguka ujana wa JK miaka 71, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Habari Leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Nalo gazeti la Zanzibar Leo mikononi mwangu kwa ukweli na uwazi lenyewe limeandika Dr. Mwinyi anataka mabadiliko TAMISEMI, asisitiza ukusanyaji wa mapato kuimarishwa, usafi, ataka mamlaka zihudumie wananchi, habari katika ukurasa wa pili. Wafugaji samaki Gando wataka wawezeshwe, habari katika ukurasa wa tano. Lakini pia gazeti la Zanzibar Leo limeandika Badea kuendelea kuiunga mkono Zanzibar, habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika mwandishi wa riwaya mzaliwa wa Zanzibar atoa tuzo ya Nobel, habari katika ukurasa wa tatu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tutazame gazeti la Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni ugonjwa wa akili washtua, waathirika ni vijana, chanzo mitandao ya kijamii, maisha. Madaktari watoa angalizo jinsi ya kuepuka, takwimu mpya za wagonjwa zaongeza hofu. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Mwananchi Jumaa ya leo limeandika shilingi bilioni 100 kuwabeba wakulima na riba nafuu, wafanyabiashara waanza kuchangamkia wakipongeza. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti la Mwananchi limeandika Lulu Dunia, mhandisi wa madaraja mapya yake mkakati nchini, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti la Mwananchi limeandika Mtanzania avuna bilioni 2.5 kwa kutunukiwa tuzo ya Nobel. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti la Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni neema ya masoko kwa wakulima. Serikali ya awamu ya 6 inasisitiza umuhimu wa upatikanaji wa masoko kwa mazao ya wakulima ndani na nje ya nchi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. Dr. Mpango ashtushwa madai ya hujuma kwa viongozi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kampuni za kimataifa zaja kutafuta fursa uwekezaji. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Gazeti la Uhuru limeandika NMB yatenga bilioni 100 kwa wakulima, wavuvi na wafugaji. Habari katika ukurasa wa 3. Ishaka ushindi wa kishindo CCM. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili. 5% kukua kwa uchumi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Ziara ya waziri mkuu Majaliwa mkoani Lindi. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Mikononi mwangu ninalo gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako yenye habari iliyopewa kipaumbele Ijumaa ya leo ni Airbus 2 kutua Zanzibar leo. Kila mmoja ina uwezo wa kubeba abiria 132. Ujio wa ndege hizo utaifanya Tanzania sasa kuwa na ndege 11. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari imeandika Dr. Mpango aonya makada CCM wanaochochea hujuma miundombinu. Habari katika ukurasa wa 4. Waziri Mkuu agoma kufungua barabara Liwale. Habari katika ukurasa wa 5. Mashamba ya Rivac kubegwa kugawiwa wananchi. Habari katika ukurasa wa 5. NMB yatenga bilioni 100 kwa wakulima, wafugaji na wavuvi kukopa. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 6.
Ukurasa wa mbele wa gazeti la Jamvi la Habari umeandika CCM yatamba kushinda majimbo kata zote uchaguzi mdogo wa habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo nimeandika gazeti Jamvi la Habari. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa jicho letu ni katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe habari iliyopewa kipaumbele ni hatimaye chanjo ya malaria yapatikana, WHO yathibitisha baada ya uchunguzi wa miaka. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti la Nipashe limeandika kigogo Chadema kizimbani, tuhuma kumwita IGP gaidi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe limeandika TEC BAKWATA watoa mbinu uhamasishaji chanjo ya corona. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Lakini pia Nipashe limeandika vyama vitano kuchuana Ushetu Konde. Habari katika ukurasa wa 3. Barabara na Ngurukulu Liwale kujengwa kwa lami. Habari katika ukurasa wa 3. Tanzania kushiriki Dubai Expo 2020. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Makala maalum namna Rais Samia alivyotafuna mfupa mgumu bei ya mafuta. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti la Nipashe likiandika Yanga Azam kukipiga Arusha. Habari katika ukurasa wa 24. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani. Jumaa ya leo ninalo gazeti la Mwanaspoti katika ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika kisa rafu nyingi Simba yapata dawa, Gomez aja na mbinu mpya, Kanuta afunguka. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Mukoko arudi na mkwara, Nabi aipangia KMC ukuta mpya. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti limeandika Lingard Sancho mtu nyie. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Stars da, habari katika ukurasa wa pili. Lakini World Cup leo Ijumaa ni Ujerumani versus Romania saa 3:45 usiku. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na nyingine nyingi. Ninalo pia gazeti la Championi Ijumaa lenye habari iliyopewa kipaumbele ni imevuja mishahara Yanga SC kufuru, uunganisha Mkude Mzamiru Zimbwe ndio ufike mshahara wa Makambo. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. GSM wa mwaga pesa zaidi ya Mo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti la Champion. Champion limeandika Gomez aifanyia umafia Galaxy ligi ya mabingwa, atumia wasauzi kuwaua wa Botswana. Sako Mugalu wapewa programu maalum Simba. Siri nzito yafichuka kusimamishwa kwa Sure Boy Aggrey Azam. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani. Bosi Yanga awapa zigo zito Nabi Kaze. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti hili. Stars sasa matumaini ugenini Jumapili. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti la Champion, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti la Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele leo Ijumaa ya tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2021. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa wewe ambao unaendelea kuacha mawazo yako kwenye comment kwa kile ambacho nakisikia kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Kubwa, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya pindi zinapotokea.